Bwana Yesu asifiwe. Ili ukubaliwe na Mungu, ni mambo gani unatakiwa kuyafanya? Naomba utege sikio lako vizuri, ufahamu mambo ya kutenda ili ukubaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unaweza usiwe unayafahamu, lakini baada ya kunisikiliza hapa utayafahamu mambo muhimu ya kutenda ili ukubaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na wa 35. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Petro anatuambia kwamba katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kukubaliwa na Mungu ni lazima umche Mungu, utende haki, ndipo utakubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwa ufupi, ndugu yangu, jaribu kutenda haki, jaribu kumcha Mungu, na hakika Mungu atakukubali, Mungu atakupokea. Maana Petro anasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishwe ni taifa gani, lakini ukimcha Mungu kwa uaminifu ukatenda haki, ni lazima ukubaliwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni ujumbe mfupi huo nimekupa, lakini utendee kazi na Mungu wa mbinguni atakubariki.